Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Yasinta Elias, ninaishi Tabata. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, jitahidi kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Changamoto zipo. Kama umeamua kumpa Yesu maisha, tangaza kwamba wewe umeokoka. Usiogope, tangaza. Piga kelele, usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, wajulishe ya kwamba umeokoka na umeamua kumpa Yesu maisha. Kuwa na ujasiri, ilinde imani, piga vita vizuri vya imani. Utakutana na changamoto, lakini wajue kwamba umeokoka, wajue kwamba una msimamo, wajue kwamba unampenda Yesu. Usiogope, usiogope kabisa. Jipe ujasiri, kuwa na msimamo. Mwangalie Danieli. Danieli alipoamua kuwa na msimamo kwa Mungu anayemwamini, kwa Mungu anayemwabudu, walimfanyia vitu vyote ambavyo kama angekuwa hana ujasiri angefika mahali angesema, Mungu, yani unaniacha kabisa Mungu, mpaka wananitupa kwenye tundu la simba. Mungu kweli kabisa, kweli Mungu, Mungu umeshindwa. Lakini alisema nitafia hapo. Kuwa na msimamo. Changamoto tunazipata wapi? Tunapokuwa tumeamua kuokoka, tunatoka kwenye dini ya wazazi, yani misingi ya imani, kwamba umetoka kwenye dhehebu fulani unahamia dhehebu lingine. Unapofika pale, ndugu, jamaa, marafiki, mume wanakuona we ni muasi. Kwa hiyo inafika mahali unakuwa huna ujasiri wa kumwambia mume wako kwamba mimi nimeokoka. Siku mume wangu alipojua kwamba mimi nimeokoka, tulikuwa maadui kwa miaka mingi sana. Aliwahi kuongea maneno magumu sana, siwezi kukwambia. Lakini nilifika mahali, ashukuriwe Mungu, nilipata bahati. Mungu alikuwa anasema na mimi, Yesu alikuwa anasema na mimi, ananiambia usiogope, usiogope, acha waseme, acha wakwambie, acha wakukatalie, acha wakunyime chakula, acha wakutukane, acha wakufukuze, acha wakutenge, lakini wewe simama. Namshukuru Mungu, nilipata mchungaji mzuri sana. Nilipata mchungaji mzuri, alikuwa anakuja kunitembelea kila baada ya muda fulani. Nalia huku, wakati mwingine natamani kurudi, lakini mchungaji ananiambia Bwana anakuwazia mema. Na bahati nzuri ni kwamba Mungu naye alikuwa anasema na mimi. Namwambia mchungaji, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi. Ananiambia usiogope, endelea kuomba Mungu, Mungu atakusaidia, lazima upite kwenye hizi njia. Ananipa mifano na yeye aliyokutana nayo, changamoto alizokutana nazo, lakini hatimaye Bwana akamvusha. Alikuwa ananipa vifungu vya Biblia vya kusoma, ona kina Mtume Paulo walipigwa, alitelemshwa na kapu, mpaka unafika mahali unajiuliza kama mwanadamu, kama wewe Mungu ndo ninayekutumikia, kama wewe Mungu ndo ninayekuamini, kwa nini haya unayaacha yanikute wakati wewe unasema kwako yote yanawezekana? Unaona swali linapokuja kwamba kama wewe Mungu ndo muweza wa yote, iweje Mtume Paulo alipigwa? Iweje? Iweje Petro alienda gerezani? Iweje Danieli alitumbukizwa kwenye tundu la simba? Yaani ni vitu nilikuwa najiuliza sana. Nilipata bahati, Mungu alinisaidia, alikuwa ananijibu, ananiambia haya yalitokea ili wewe ujifunze kwao, kwamba wako watu wengine lazima wapite wawe mfano. Ndivyo Mungu ilivyompendeza kwamba je, Danieli alipoingia kwenye tundu la simba alifia huko? Hapana. Nikamwambia mbona Stefano alipigwa kwa mawe mpaka akafa? Nikajibiwa Nikaambiwa kwamba Stefano alikuwa Stefano na hayo yalimkuta Stefano ili kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa. Stefano alikuwa mwaminifu mpaka kufa. Kwa hiyo inakupasa uwe mwaminifu, kuwa na ujasiri, kuwa na uvumilivu. Ndio maana atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Danieli alivumilia, Danieli alipita kwenye hayo yote ili wale watu na Uajemi yote wamjue Mungu aliye hai. Ndio maana mfalme akasema, kuanzia sasa tetemekeni kwa Mungu wa Danieli, mwabuduni Mungu wa Danieli. Na sheria ya Wamedi na Waajemi haitanguki. Kwa hiyo baada ya pale Waajemi na Wamedi wakaanza kumwabudu Mungu aliye hai, maana walikuwa wanaabudu wasichokijua, kama ambavyo Mtume Paulo alienda katika mji akakuta madhabahu imeandika kwa Mungu isiyojulikana, kwa Mungu asiyejulikana. Akawaambia, nataka kuwahubiri Mungu mnayemwabudu bila kumjua. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, kuwa na msimamo. Umeamua kumpa Yesu maisha, usiogope. Changamoto ni za muda, utakutana nazo, utapishana nazo, watakudhihaki. Binafsi nilidhihakiwa sana. Watu waliniambia haiwezekani, kama mwanamke akiwa ameokoka baada ya miaka 3, miezi 3 tu mwanaume anaokoka. Lakini mimi ilinichukua miaka 10 na miaka 10 na miaka 10 na. Lakini naomba tu nikwambie mtu wa Mungu, kuwa na msimamo. Msimamo ni wa muhimu sana. Tumwangalie mtu wa Mungu Daniel katika kitabu cha Daniel sura ya 6 tuanzie mstari wa 10. Maandiko yanasema, Danieli alipojua kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme kwa habari za ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha katika kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa tundu, naye mfalme akalia, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka mpaka Penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, e Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhala lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumesoma kitabu cha Danieli sura ya 6, tumeanzia mstari wa 10, tumesoma mpaka mstari wa 22. Tumesoma mpaka mstari wa 23. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwaminifu na anatuwazia mema. Ukiendelea tena ukaangalia, utasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 29, Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukidumu katika maombi, unaziteka nyara falme na mamlaka zote za yule adui na kuzifanya zitii mamlaka ya jina la Bwana. Ona, Danieli alisema kwamba Mungu alituma malaika wake akayafunga makanwa ya simba, akafunga midomo ya simba, hawakumdhuru. Ukiendelea kusoma kwa wakati wako, utaona jinsi ambavyo wale watu waliomshtaki Danieli, mfalme akasema nao watiwe kwenye lile tundu la simba. Walipotiwa pale, simba wakawararua, na mfalme akasema Mungu wa Daniel ndiye aabudiwe. Ona msimamo wa Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu kuwa jasiri, mtu wa Mungu kuwa na ushujaa mwingi. Simama kwa msimamo ulio nao, dumu katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akutendee mema, Mungu akuwezeshe kuwa na msimamo. Umeokoka, kiri nimeokoka. Simama katika haki, tafuta utakatifu, pata muda wa kuomba, zitafakari njia zako, jinsi gani unampendeza Mungu, jinsi gani Mungu anapendezwa na wewe. Mungu akubariki sana, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie ujasiri. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Mpinge shetani ukiwa thabiti katika imani. Mungu akubariki sana.